Katika kufanyia murajaa hii mada, Sheikh Abdul Latif aligusia baadhi ya hali ya mtu kufanyiwa hasad au kupata hasad.
Naam. Naam.
Akaanza katika posa, kisha baada yake baina mke na mume, kisha baada yake suala lingine la riziki. Hizi ni sehemu ambazo watu hupata sana alhasad. Sasa sehemu nyingine ni hii ya walioana, kuwa wao wameoana katika nyumba na wameishi miaka mingi, miaka 4, miaka 5, miaka 10. Kila mmoja ipigia mfano ile ndoa, kila mmoja anaipigia mfano ile ndoa ya mtu fulani na fulani, mashallah, miaka 10 sasa hivi wamezaa, wamebarikiwa, maisha yao mazuri, kuna usikizano. Mara ghafla watu wale baada ya miaka 10, miaka 15 wameanza kuzozana, wanagombana, vita, maslahi, kila siku watu wanakuja, wengine kwamba wanakuja kutiliwa fatiha, huwa kesi hazimaliziki. Ukiona katika hali kama hiyo na hali zingine ambazo zinafanana na hizo katika ndoa, maulama wengi ambao wanahusisha na masala ya tibi wanasema ile nyumba imepata, wale wanandoa wamepata hasad. Na hasad inaanza kama swala la ndugu yetu, kuchukiana. Yani kila mmoja akisikia sauti ya mwenzake afadhali anyamaze, asema afadhali mimi ninyamaze kuliko kuzungumza, na huyu na akizungumza afadhali zungumza zungumza, nitakuondoka.
Naam.
Sasa ile ujue ni alama za hasad.
Sheikh anakumbusha kauli ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, anasema la yakhlu jasadun min hasad walakin al-karima yukhfihi wal-laima yudhhiruhu.
Naam, Allahu akbar.
Naam.
Naam. Maana yake hakuna mwili ila haukosi kuhusudiwa, lakini yule mtu ambaye ni mvumilivu, mtu ambaye ni mkarimu, mtu mwenye haya anaficha, na yule mtu ambaye hana haya wala haogopi fedheha wala aibu huzidhihirisha zile
Naam. Naam.
ugomvi wake.
Naam.
Almuhim ni kuwa ukiona katika nyumba watu wamekuwa wakisikizana, mara ghafla hawasikizani, jambo dogo lalipua kila jambo, hasira mara kwa mara, watu wakaa siku mbili, siku tatu, wiki moja hawazungumzi, salamu alaykum, alaykum salam.
Naam.
Ujue pale ndani kuna hasad tayari ishaingia. Mtu na mke wake walikuwa wakipendana, wakistareheshana usiku na mchana, wakiwa wakipata nafasi, wamefika miaka 30, 40, 50, wanaendelea, mara ghafla wamekuwa hawasikizani tena, huyu hamtaki tena huyu, wala yule hamtaki tena huyu.
Naam.
Ndio pale utaona watu wamekaa, yani wao wamehusudiwa na wanazidi kujihusudu. Anasema mimi simpendi tena huyu, nakaa kwa sababu ya watoto.
Naam.
Unajidhalilisha bure, nenda kasomee Qur'an, ufanywe ruqya, hakuna cha sababu cha watoto.
Naam.
Watoto wana kadari yao, na wewe hiyo ni kadari yako. Kwa nini kujinyima raha ya mume wako? Mmefika miaka yani 30 mmekaa pamoja, miaka 20 mmekaa pamoja, baadaye inabadilika tena, hukai tena kwa ajili ya mahaba, unakaa kwa ajili ya watoto. Hukai tena kwa ajili ya mahaba, unakaa kwa sababu unaogopa aibu, usije ukaambiwa umeachwa au usije ukaambiwa umeacha. Almuhimu ni kuwa hii ni katika alama ambazo maulama wanasema ni watu wamepata hasad katika ndoa yao, ndio maana kunatokea ugomvi namna hiyo.
Naam.
Kinyume cha vijana ambao wameoana juzi juzi wakaanza kugombana, unasema hawa ni kwa sababu akhlaq hazijaingiana.
Naam. Naam.
Lakini watu wamemaliza miaka 5, miaka 10, miaka 15, miaka 20, wangojea wajukuu, kisha baadaye hawasikizani. Hii ina maana kwamba ina hasad ndani yake, na miongoni mwake hasira na bughdha, kutosikizana, uvivu.
Naam. Jazak. Naam. Naam.
Kila mmoja anataka kuishi maisha yake katika nyumba moja, kila mmoja anaona afadhali aishi kivyake.
Naam. Naam.
Hii nyumba ina dhiki na tabu. Yani mume anapotoka anaona raha, anapokuwa nje hana raha.
Anapoingia tu nyumbani anabadilika. Naam.
Na vile vile mke naye mume wake anapotoka basi anaona ile nyumba raha mustarehe, anapokuja tu mume wake anaona Allah, subhanallah.
Naam.
Kuchukia ile nyumba pia ni miongoni mwa alama za nini? Za hasad.
Naam. Asante.
Wallahu a'lam.